Yes, welcome aboard Naitwa Talent. Karibu katika YouTube channel yangu pendwa kabisa ya masomo yetu. Leo tunakwenda kujifunza namna ya kutumia reverb, namna ya kuseti reverb katika vocal zetu, na leo na reverb nne za mfano za kuwezesha wewe kuweza kukupa vocal nzuri. So kama huja subscribe, basi subscribe ili wewe uwe mtu wa kwanza kupokea masomo haya kila itwayo leo, tena bure kabisa. Kwa hiyo leo sitakwenda kufundisha namna ya kumixi vocal, nitakwenda kufundisha namna ambavyo tunaweza tukaseti vocal zetu vizuri.
Zetu vizuri.
Kwa hiyo twende pamoja, nifuatilie kabisa ili uweze kujifunza vitu vizuri kama hivi hapa. Okay. So kuna reverb hapa. Tuanza na hii. Kwanza tusikie msanii wetu jinsi ambavyo anaimba.
Tena wewe Simba wa Yuda, unaweza visivyowezekanika. Tena ukiunguruma mashetani yanatetemeka.
So kama jinsi ambavyo unasikia, vocal ni kavu kabisa, vocal haina chochote, haina compressor, haina kitu chochote. So very very easy simple way ambayo tutakwenda kuelekezana ku apply katika hizo nini, katika vocal. So the thing is lazima ujue tempo ya beat. Tempo ya beat unakuja kui-add hapa. So tunakuja tuna add the hapa the numbers. So tunakuja tuna calculate ili kupata ile delay time ya tempo, ili kusaidia kupata zile pre delay za reverb. Nimeshaelekeza katika somo lililopita. So kama hujui namna kutumia hii application, naenda katika clip nyingine ya hii nimeandika formula konki ya kutumia pre delay, nenda kajifunze hapo. So leo tutakwenda kuangalia simple way ya kuweza kuseti hizi reverb zetu. So baada ya kucalculate hapa, tutacopy hii, tutapaste hapa katika pre delay, tutabonyeza enter, itakuja hizi. So baada ya hapo tutakuwa tunapunguza hapa, tutakuwa tuna set sasa jinsi ambavyo sisi tunataka.
Tena wewe Simba wa Yuda, unaweza visivyowezekanika.
So hapa kuna option, kuna room size, kuna reverb time, kuna high cut, kuna low cut. Room size ni vile ambavyo unataka chumba chako kiwe kimejaa sana au kiwe kimepungua sana.
Tena wewe Simba wa Yuda,
Sasa unasikia reverb inakuwepo, lakini inakuwa kama kavu hivi.
tena wewe Simba, tena wewe Simba wa Yuda,
Ukiongeza room, so wastani unaweza ukaacha hii 80. So reverb time inakuwa ni ile ambayo inakuwa ina kama, yani kama vocals zinakuwa zinapotelea. Kwa sababu sometimes ukitaka vocals zipotelee kwa wingi zaidi ndio unaweza kuongeza, ukitaka vocals zipotelee kwa kidogo unaweza kupunguza.
tena wewe Simba,
So utaweka hizo kulingana na wimbo wako jinsi ambavyo wewe unataka.
tena wewe Simba wa Yuda, unaweza visivyowezekanika.
Okay, so baada ya hapo, hapa kuna high cuts. Hii ni kama equalizer, jinsi ambavyo unaweza ukaiset. Kama unataka high ziwe nyingi zaidi unaweza kuongeza, kama unataka ukate high zaidi unaweza kupunguza. Kama unataka low iwe nyingi zaidi unaweza kuongeza, kama low unataka ukate unaweza ukapunguza.
Tena wewe Simba wa Yuda, unaweza visivyowezekanika. Tena ukiunguruma mashetani yanatetemeka.
Okay, so hii ni namna ambavyo unaweza ukaseti wewe, lakini ziko preset hapa. Kuna hii ya ice pia ni nzuri sana. So cha muhimu ukishaweka hiyo lazima uje uweke hizi delay time pap, then baada ya hapo utakuwa tu unacheza na sauti.
Tena wewe Simba wa Yuda, unaweza visivyowezekanika. Tena
So baada ya hapo pia iko preset nyingine ya ledge, hivyo hivyo nao pia lazima uhakikishe utakuja kuseti hapa tempo delay.
tena wewe,
Sasa pia utaseti kulingana na sauti yako vile ambavyo unataka.
tena wewe Simba wa Yuda,
So hakuna size kamili, unaweza kutumia 16, unaweza kutumia 4,
tena wewe Simba wa Yuda,
unaweza kutumia 20, 22.
tena wewe Simba wa Yuda.
Kwa hiyo utaangalia jinsi ambavyo mwenyewe unakuwa unataka.
So iko reverb nyingine, hii pia ni ya Cubase, hamna mbwembwe nyingi, ni vile vile tu kwenye pre delay, just to set hiyo.
Tena wewe Simba wa Yuda, unaweza visivyowezekana.
Cause sometimes unaweza ukatumia kuna reverb nyingine unaweza ukatumia nyingi na isilete matatizo. Kuna reverb nyingine unaweza ukatumia nyingi ikakuletea matatizo. Kwa hiyo lazima ujue unacheza na reverb ya namna gani. Hapa kuna preset nyingine ya vocal plate, to set hiyo pre delay.
Tena wewe Simba wa Yuda, unaweza visivyowezekanika. Tena ukiunguruma
Okay, nadhani unanielewa. Those are things I give to you maniga. Hizi ni in general ways, yani hizi ni basic things ambazo unaweza ukaanza nazo katika kujifunza kusonga mbele. Sawa, kwa usipende kukalili sometime, kuwa mtu wa kupractice sana ya kuliko kukalili sana. Kwa sometimes ukijua kitu unakaa mwenyewe kwa time yako, unakaa unajifunza, unajaribu na vitu vingine vipya. Yeah. Okay, kwa zingatia hilo. Tutakwenda kutest na reverb ya Waves. So the thing is hapa katika preset, labda ningekushauri ungependa kutumia hizi plates. Plates ni nzuri sana kwa vocal na ndo I mean the preset ambazo watu wengi au hata sound engineers wanashauri kutumia hizi plate. So hapa kuna couple of option, kwa unaweza kuchagua ile ambayo unataka wewe. So kama unahitaji vocal iwe na reverb nyingi kubwa sana, unaweza kutumia zile ledge. Sometimes kama unahitaji mambo mengi, unaweza kutumia hizi vocal za plate za kawaida ambazo hazijaandikwa ledge. Okay, so kwa sababu mimi aina muziki wangu nahitaji vocal ambayo iko ledge, kwa nitatumia hii ledge dark plate. Okay, nitaseti hapa tempo delay yangu ni 60, ambayo ndio hii hapa, don't forget maniga, hii hapa. So nitakwenda nitaanza kuweka kwenye kile kiwango ambacho mimi nakitaka.
Tena wewe Simba wa Yuda, unaweza visivyowezekanika. Tena ukiunguruma.
Kwa hiyo reverb nyingine unaweza kutumia kidogo ikakupa matokeo, reverb nyingine unaweza kutumia kidogo isikupe matokeo. Kwa lazima ujue unatumia nini na una seti vipi.
Tena wewe Simba wa Yuda, unaweza visivyowezekanika. Tena ukiunguruma.
Okay, that's nice. So iko nyingine hii hapa. Hii ni ya Cubase. Usichanganyikiwe sana, iko hapa. So I like to use this preset Arena. So ina reverb nzuri. Kitu nitakachokifanya nitapaste tu ile tempo yangu basi na kushusha kulingana na jinsi ambavyo mimi sasa nitakuwa nataka reverb yangu.
Tena wewe
Lakini hii ni reverb ambayo ina nguvu, kwa kutumia namba chache tu kidogo inaweza ikakupa matokeo vizuri.
Tena wewe Simba wa Yuda, unaweza visivyowezekanika.
Okay, that's it. So huu ni mwongozo ambao ndugu yangu nimekupa wewe uweze kukusaidia katika production yako, jinsi ambavyo unaweza kuseti reverb. Yes, okay. So sina la ziada, naitwa Talent. Pia niko naandaa somo ya namna ambavyo tunaweza tukasendi reverb ili kutupa uwanja mpana zaidi wa kuiseti na kuichokonoa vile ambavyo tunakuwa tunataka. Lakini kwa hapa inakuwa ni ngumu zaidi kufanya hivyo, unakuwa unaweka na kuseti hizo numbers. Sina la ziada, naomba tukutane katika vipindi vingine na wakati mwingine. Naitwa Talent, ni cheki kupitia namba yangu ya WhatsApp 0719368775 au nenda katika link yangu ya YouTube about, hapo utapata links ambayo itakuleta YouTube. Kama huja subscribe, subscribe, share kwa wengine pia wajifunze. Sina la ziada, tukutane muda na wakati mwingine kama huu. Asante.